Maira.
Vipi? Watu wanaitana sasa hivi.
Njoo. Maira. Hivi ni lini utajielewa humu ndani kama mwanamke?
Kwa mimi sijielewi au?
Sijamaanisha sijielewi, lakini kuna vitu unavyofanya vile, yani kama vile mtu ambaye ni mtoto mdogo humu ndani.
Kama vitu gani?
Jana usiku ulienda wapi?
Sinaenda chooni.
Chooni? Chooni nusu saa zima chooni?
Kwa hiyo tumeshaanza sasa kuchunguzana kwamba mtu akienda chooni ahesabiwe dakika za kuingia na dakika za kutoka, si ndio?
Unajua mimi muda gani ambao tangia unaondoka na kutazama? Karibia lisaa zima nusu saa mtu chooni tu. Lakini nahisi kuna kitu kinaendelea. Haiwezekani kama ndio kwenda chooni muda wote.
Sasa kama kuna kitu kinaendelea, si ukifuatilie. Unaweza kuwa unaumiza kichwa kitu gani? Alafu tena kabisa unakaa hapo unaniita eti Maira sijui hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo nacho ni kitu cha kuja kuniuliza.
Yaani dada, sitamani hata kuondoka, maana maisha kule nimeyachoka sana.
Yaani, hiyo issue ni ngumu sana kwangu na haiwezekani. Yaani ukisema ubaki hapa unaniharibia kazi yangu.
Najua ndio, najua, lakini sijui utanisaidiaje hapo.
Hapo kwa kweli sina msaada. Wewe kubali tukurudi nyumbani kwa sababu hata hivyo pale ni kwetu. Kwa kuvumiliana kawaida. Ila kuja kubaki kukaa hapa hapana. Hapana mama. Yaani kazi naikosa. Tunarudi nyumbani tunaanza kuangaliana kuanzia asubuhi mpaka jioni. Uongo. Kabaki tu nyumbani pale pale. Hapa uongo.
Aya, sawa, mimi nitarudi nyumbani, lakini nimeyachoka maisha ya nyumbani.
Hapo tutafute tu namna nyingine ila sio kukaa hapa. Yaani tutafute sehemu nyingine lakini sio hapa ndugu yangu. Yaani sio hapa. Yaani hapa hapana. Siwezi, wallahi siwezi nikapoteza kazi yangu. Hapana, tutafute tu kitu kingine maana.
Sawa, nitakuja kuchukua tu mwenyewe.
Sijui hiyo kitu kinaniaibisha.
Aha, kumbe humu ndani ndo maana chakula kinakuwaga kidogo hakitoshi. Kumbe unaingizaga ndani watu.
Sikia mdogo wangu Matiko. Yaani naomba tufanye siri yangu mimi na wewe. Basi. Yaani siri watu hao mimi na wewe.
Naga siri ya watu wawili, humu ndani tupo watatu. Unasema siri, siri gani?
Sikia Matiko. Naomba issue ishie humu. Yaani usimwambie bosi na kuomba fanya kwa ajili yangu. Yaani fanya kunisaidia na kuomba. Issue ishie humu, bosi asijue wala madamu asijue. Yaani tunamaliziana.
Sawa, hapo nakusikiliza. Sawa, simwambii kakaangu yule Manyoya yule bosi wala shemeji yangu yule. Ila kuna sharti moja nitakupa.
Sharti gani?
Utakuwa chini yangu, yaani kila kitu naona kuhamisha mimi.
Eh?
Unataka basi nikamwambie bosi?
Subiri kwanza Matiko.
Hutaki, nikamwambie bosi.
Sikia kwanza, sikia. Basi poa. Mimi nitafanya kile kitu utakachoniambia. Lakini ukitoa siri yangu Matiko, hata kama yule ni kakako, jua muda tutaondoka wote.
Wewe mjinga nini? Wewe kikaragosi tu humu ndani unaileta humu fanya kazi unataka eti tutoke wote. Tunawezaje ukatoka wote wakati hii nyumba ni ya kakaangu mwenyewe ndo kaniweka humu nikae.
Hata kama ni kakako, jua kwamba tutaondoka wote. Yaani awe kakako, awe binamu yako, awe nani yako. Hii siri ikifumuka, tunatoka wawili.
Sawa, ila sharti langu umelikubali?
Poa nitalifanya.
Sawa, kuna viatu vyangu vile vichafu vile napenda kuvaa juu juu juu. Vile napenda kuvaa. Leo kwanza na mtoko nataka nivivae, nijifulie chapo, baadaye mimi navivaa.
Nini mbona umerudi?
Nimekutana na bosi wako kakaa pale sebuleni. Sijui nitatokaje.
Mungu wangu. Hii kazi mimi naikosa tena. Yaani hii kazi mimi naikosa kabisa. Ila subiri. Siwezi nikakubali.
Leo hapa lazima tuta. Diana! Dadangu Diana!
Wapi?
Njoo dadangu. Dadangu mie. Dadangu, hapa nimekuita kuna kitu nataka unisaidie.
Kitu gani?
Nataka umpelekee shemeji maji.
Wewe maji, kwa maji. Yaani mpaka maji. Yaani umenipa asubuhi nikufulie maviatu yako nimekufulia. Sijui kanituma kazi gani nikakufanyia. Na maji tena, maji tu kitendo cha kwenda pale na kuondoka maji nikupelekee mimi.
Mimi nakuomba tumpelekee. Mimi hapa sijisikia hata vizuri dadangu, hata tunavyoongea hivi. Wewe chukua maji hapo mpelekee.
Kwanza, hapo mbona ubaki upole pole kuna nini?
Leo najisikia uchovu, ndio maana naongea kwa upole, sio kwa ukali kama ulivyonizoea.
Haya poa, mimi nakupelekea. Ila mwisho leo mwanzo leo tuanze kutumana tumana.
Kama huwezi basi nitamwambia shemeji.
Umeanza.
Ah.
Madam, maji yako.
Na wewe mwingine yuko?
Mtu aliingia chumbani kwake.
Sawa.
Diana! Diana! Abe madam.
Mbona haraka? Unacheza na akili yangu.
Kwa nini madam sijakuelewa?
Haya maji umeweka nini?
Hamna kitu.
Sio ya kunywa.
Kwa
Kunywa.
Bwana Ageli.
Ah, Makoti.
Ah, halo.
I mean, I'm mistaken. Mr. Manywele.
Ndio hiyo ndugu yangu.
Right?
Yes. Isee, vipi ndugu yangu?
Bana njema ise.
Ah, kitambo kweli yani.
Ah, kweli kitambo. Unajua wanasema milima haikutani lakini binadamu tunakutana bana.
Ai bwana kweli kabisa.
Ndio nimeamini misemo ya wahenga kwa kweli.
Ah, aisee. Yaani sijatarajia kabisa. Unajua ni muda mrefu tangia tupo kule kampuni ya yule Mwindi yule.
Ndio.
Ah, halo. Ah, vipi lakini mambo mengine?
Wakati mambo yaliyumba kidogo, lakini tunashukuru kwa kweli tunaishi. Tunashukuru tunaishi. Sijua wewe na familia yako.
Kweli kabisa. Ah, mimi kwa kweli nasema kama namshukuru Mungu.
Ndio.
Naendelea vizuri na baada ya kutoka katika ile kampuni kule nikajimekimeki sasa ndo nipo hapa ndugu yangu.
Anaona mambo sio mabaya.
Ndio hivyo mdogo mdogo, sinajua tena. Ndio hivyo, sinajua mambo hapa na pale, mikopo ama benki benki nini kidogo. Mungu anajalia ndio hivyo, kidogo najipatia kipato, naendesha maisha yangu vizuri kabisa.
Wanasema ili mradi tonge liende kinywani.
Ah, ndio hivyo ndugu yangu kabisa.
Jambo la heri sana.
Vipi mbona huko mazingira ya huku?
Huku bana kuna mradi mmoja mzee huku ndio nilikuwa nausimamia bana.
Mm. Eh.
So nikasema nifike hapa ni angalie walau chochote kitu cha kaka kinywani. Ndio nashangaa bana nakuona Mr.
Aha. Ah.
Manywele.
Ah.
Eh.
Ah. I say. Jambo zuri sana. Jambo zuri kwa kweli. Sasa sio mbaya, alafu pia mazingira ya nyumbani sio mbali sana na hapa ndugu yangu. Maana ni muda mrefu kweli, hata tukifika hata nyumbani upone hata nyumbani. Tena ukatembea nyumbani kidogo eh. Ah, sio mbali sana rafiki yangu. Eh, sio mbali.
Somba kama ni karibu hamna shida kwa sababu wewe ndugu yangu Mr.
Eh.
Manywele, sasa kwa nini mimi nikatae?
Ah, kweli kabisa, hamna shida, hamna shida. Sasa kama tungeenda sio mbali sana, kama tungeenda nyumbani kwanza ndugu yangu.
Ndio.
Hapa mimi niacha ndugu zangu wakiendelea endelea. Eh, ngoja kuna kijana wangu tamshtua aje hapa. Tukapone kwanza nyumbani wewe.
Hamna shida, nashukuru.
Eh, sio mbali sana.
Haya, sawa.
Eh, ngoja hapa shughuli zinaendelea.
Macho! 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 Diana. Diana.
Madam.
Diana.
Madam umeua. Huyu amekufa huyu.
Kwa nini unasema hivyo? Diana.
Wewe umeona hapo?
Diana, tumpeleke basi ndani.
Chukua simu yako wapigie mapolisi waambie nimeua.
Hivi una akili kweli wewe? Nini sasa hizi?
Sasa madam, hapa sisi tunafanyaje?
Diana. Diana, mtu mbebe tumpeleke ndani.
Baba si sawa. Hebu mshike huku kwenye size 34.
Kuna nini tena jamani? Dada. Dada. Kwani kimekuta nini?
Wewe vipi umeingiaje humu ndani?
Dada.
Madam, sikiliza kwanza.
Dada.
Hapa tulisolve kwanza hili jambo hili.
Dada. Dada.
We nyamaza nyamaza dada dada nini?
Kwani kimemkuta nini dada? Dada.
We bwana usijifanye umepaga katu ulivyopaga sisi.
Dada.
Chukua shuka hapo au nguo mpepepepe hivi, sawa?
Kwa tunafanyaje sasa?
Yaani hapa madam sikiliza. We madam nenda ukatulize ndoa huko ndani.
Dada. Dada.
Mimi nenda kule kitchen.
Dada.
We. Hapa kimya.
Kwani kimemkuta nini?
Kimya kimya kimya. Sawa?
Dada. We dada. Dada.
Sasa ndugu yangu, hapa ndo nyumbani bwana. Ah, kama jinsi unavyoona hivi, hapa ndo napoishi. Kwa baada ya yale maisha yote ya kule ile kampuni kuzingua kule kajimekimeki, ndo kama hivi na duka langu pale naendesha biashara zangu pale pale kujipatia kipato.
Na baada ya hapo Mungu akanijalia nikanunua mali. Karibu sana.
Mimi nashukuru sana Mr. Manywele. Nyumbani kwako pazuri sana kwa kweli, nimepapenda, nimefurahi sana. Unajua tunapokuwa tuna marafiki afu marafiki ambao wanakuwa wanafanikiwa hata kwetu sisi inakuwa ni baraka. Kwa sababu hakuna rafiki mzuri ambaye hapendi mafanikio ya mwenzake. Huyo anakuwa ni mchawi, si ndio? Kwa mimi nimefurahi sana.
Sawa sawa.
Na labda tu kilichonishangaza sijaona wajomba zangu kwa kweli sijawaona.
Kwa kweli hatujajaliwa. Naweza kusema kwamba Mungu bado hajatujalia sisi kupata watoto, ila anajua kuna kipindi kinafika.
Mungu hajatujalia kupata watoto nini wewe kila siku? Sema hatuna uwezo wa kupata watoto, unashindwa kumwambia mwenzako ukweli. Kabisa umekaa hapo kwenye kochi umejiachia eti Mungu atajalia. Atajalia kila siku miaka 3. Atajalia nini? Hangaika. Sio unakaa tu.
Ndugu yangu.
Wewe madam.
Nifungulie geti.
Wewe madam unaenda wapi na unajua humu ndani kuna msaada?
Naenda kutafuta dawa, njoo nifungulie geti mwanangu.
Hivi unajua yule amekufa yule dawa gani inayomtosheleza yule zaidi ya kuchimba hapa hata kaburi tumzike. Wewe unataka ukimbie.
Yule akazimia tu yule. Sawa, ataamka muda ukifika.
Muda huwezi ukafika wa kuamka, yule ameshalala yule.
Kuna sehemu nawahi, naomba nifungulie geti nitoke, sasa kubishana na wewe.
Yule ame.
Nimekuja kufungua geti uje.
Sema nini rafiki yangu? Na mambo ya kawaida sana. Kwa hiyo hata usiwe na wasiwasi.
Ndio hivyo ndugu yangu. Na huyo ndo mke wangu huyo ambaye nakaa naye hapa. Hapa nipo na huyo mke wangu, nipo na mama yangu pia, ila sasa kwa muda ametoka.
Nafurahi, nashukuru nimemuona.
Kwa hiyo ndio jinsi tunavyoishi hivyo, lakini najua mambo yatakaa sawa mbeleni huko.
Ya, ni kweli, ni kweli kabisa. Basi bwana Mr. Manywele, mimi nimefurahi. Nimependa nyumbani kwako pazuri na naamini next time basi Mwenyezi Mungu akikujalia utapata wajomba. Lakini usikate tamaa. Maisha yanataka sana kuendelea kupambana zaidi ili kuweza kuwa strong, unajua?
Sawa. Yote majaliwa ya Mungu. Na mimi naamini siku moja kwamba mambo yatakaa vizuri kwa upande wangu pia.
Hakika.
Basi unakaribishwa sana, kama ulivyoona sio mbali sana mazingira ambayo tumekutania pale hivi. Kwa
Mimi nashukuru, ngoja niwahi kidogo kwa sababu bado naendelea kusimamia ile project ile niliyokuambia muda ule ya mzee. Kwa hiyo nafikiri tutawasiliana baadaye.
Sawa. Karibu sana.
Haya. Asante ndugu yangu.
Sawa, karibu sana ndugu yangu.
Nashukuru. Kiongozi.
Bosi.
Kwema kiongozi?
Bwana hapa kwema kabisa, usalama umetimia.
Ndio naona.
Ndio unatimka?
Mimi naondoka ndugu yangu.
Bwana safi. Mbona unaondoka mapema kwetu hapa?
Si unajua muda ni mchache, mambo ni mengi.
Umekunywa soda lakini?
Mambo madogo nishamaliza, si unajua?
Safi kabisa. Sasa wewe kuhusu ulinzi hapo, ukifika hapa uhakika usalama.
Naona.
Hii unajua mimi ndo mlinzi. Mlinzi wa walinzi. Watu wanakuja wanamwambia bosi, tunamtaka mlinzi wako. Jana usiku kuna mwizi amekuja hapa. Kanzi.
Yale mambo ya?
Shingo ikateguka.
Ndio.
Jana haja kusimulia.
Si unajua tena hayo mambo bana. Na nafikiri tutazungumza wakati mwingine atakaporudi.
Amekosea, ilibidi akusimulie kwamba huyu mlinzi wangu picha piko. Hadi wa China mimi wananijua.
Sasa bwana, kwa kuwa nawahi, nafikiri muda mwingine nitakaporudi tutazungumza zaidi, tutapiga stories hapa na pale, si unajua?
Basi sawa, hamna shida.
Ndio.
Bulbul.
Basi Hakuna tatizo. Mimi naomba niondoke.
Haya sawa. Haya, leo utaenda kuwasalimia, utaambia huko kuna watu nimewakuta huko.
Haya, hamna shida. Haya, hamna shida kiongozi.
Haya sawa. Haya.
Haya.
Hey! Wazee 24. What's up? Boss.
Una vipi?
Sawa sawa. Ondoka.
Ah, sasa kwa kweli hapa naelekea katika majukumu ya kazi tena. Maana nilikuja na yule mgeni na hisi umemuona kapita hapa.
Nimemuona.
Kwa hiyo alinikuta katika mazingira ya kazi, ila nimeacha peke yake, kuna tena nirudi. Kwa nahisi tutaonana baadaye.
Sasa lakini pia madam naye ametoka.
Madam ametoka eh.
Basi sawa, hamna shida.
Alafu hivi tangia asubuhi sijamuona Diana.
Na
Diana sijamuona tangia asubuhi.
Diana ameenda dukani kwa sababu mahitaji naona kabisa yameisha kwenye friji. Ameenda muda muda kidogo hivi. Ila nahisi ameenda kule duka la jumla kule juu. Nahisi atachelewa kurudi.
Ah.
Nahisi atarudi baadaye baadaye kidogo.
Sasa hamna tabu. Mimi sitaonana baadaye.
Haya, sawa. Westa, ni mimi hapa. Njoo, njoo. Vipi uko unaendeleaje?
Anaendelea vizuri, maana hapa aliamka sasa akalala tena, maana hana nguvu.
Ah, aliamka kumbe. Ah, basi itakuwa alizimia safi kabisa. Sasa endelea kumwekaweka sawa. Sisi tunaelewana?
Kwani kilimkuta nini?
Wewe kilimkuta nini? Achana nacho. Huyo alikuwa ananipenda, unajua alidata. Alidata handsome nini nini. Sasa mimi alivyokuja kuniambia nikamkatalia. Nilivyomkatalia na shangaa ameenda chini. Boom.
Unanidanganya, sio kweli. Hebu nipe ukweli kwanza, maana usiponiambia ukweli leo bosi ndio nitakuja kumwambia.
Sasa jichanganye utoke akuone.
Bora nione nimwambie ukweli, sio ni kae
Oya. Sisi tutakukatalia, tutamwambia wewe mwizi umeingia kiwizi. Tena mimi mlinzi ndo kabisa ndio usimjui.
Leo nitampigia hadi mama nimwambie, maana si anataka kuniambia ukweli. Wewe
We. Kwa kuwa huyu ameamka, acha kujifanya wewe jichanganye. Singine useme. Acha habari hizo. Huko kwa ameamka, tulia, mpepepepe, mvue nguo zote. Sijui hapa nini vinakaga vile vua. Saizi 34 sijui nini mwandani vua kila kitu pepre, umpepe. Sijui unanielewa.
kimemkuta nini dadangu?
Wewe. Mimi naenda kutafuta chakula. Sasa kwani anaonekana? Naenda kutafuta chakula. Sijui unanielewa? Utulie humu ndani. Usubiri aamke akuelekeze. Mimi mwenyewe sijui kilichokukuta. Sawa?
Ukirudi hapa uje uniambie ukweli kamili, maana usiponiambia itakuwa mengine, maana msiponiambia.
Hebu nenda unanivuruga. Nenda ndani. Ukae huko huko utulie. Sasa toka toka nje.